Tukimwacha Petro tumwangalie Paulo. Kwenye somo la pili, Paulo amesema ole wangu nisipoihubiri Injili. Ole wangu nisipoihubiri Injili. Paulo anatupa mfano, tuige mfano wake. Wewe ujiambie mwenyewe, ole wangu nisipoihubiri Injili mimi Mwinyasi. Paulo anasema mimi nitajilinganisha na hali ya kila mtu ili niweze kumpata kila mtu. Yaani nitajifanya kuwa katika kila hali ili niweze kuwapata watu wa kila hali. Kama Myahudi niweze kuwapata Wayahudi, kama mwanasheria niweze kuwapata wanasheria. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na busara ya hali ya juu kama mchungaji, kama padre, ili uweze kuwapata watu. Utumie mbinu mbalimbali za kuweza kuwapata watu. Kuna wengine hasa vijana, wakati fulani ni ngumu sana kuwapata. Wakati mwingine wana mambo mengi, kuna vitu vingi wanavyovifuatilia, tena pengine sio vya maana. Lakini kuna padre mmoja alianzisha timu ya mpira akaanzisha timu ya mpira wa miguu, vijana walijaa hivi. Kwa hiyo toka pale akawapata vijana, ameanza kuwahubiria toka huko huko kwamba bwana, unapocheza mpira si vizuri kumkata kiatu mwenzako, uwe na upendo, uwe na upendo. Sasa wewe kama namba 5, mtu unaona anataka kufunga goli, kweli usimkate kiatu? Yaani ameanza kuwahubiria huko huko kwenye timu ya mpira wa miguu. Unajua vijana wana matusi kweli kweli kwenye mpira, yani anamwaga matusi, yani anaona kama ndio utaratibu tu. Sasa huyo padre ameanza kuwasema vijana, we kwenye mpira humu hakuna matusi. Hakuna matusi kwenye mpira. Kwa hiyo unaona uwe katika yani kila hali ili uweze kuwapata watu wa kila hali ili uweze kuwahubiria. Petro na Paulo ni mifano mizuri ambayo wanatupa ya kuiga kama wachungaji, kama mapadre.